Emoi alembe maelo bonga e moi alembe emoi makala e makala e maelo bonga e emoi mana Waisraeli babele moi mana vita e Waisraeli babele moi mana vita e Waisraeli babele moi mana vita e. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Matumaini yangu u mzima ewe ndugu yangu katika Kristo. Muda na wasaa kama na huu imempendeza Baba yetu tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na safari yetu ya wokovu. Mbele ya yote tu niweze tu kukukumbusha kuwa huyo ni mtumishi wako au ndugu yako, kaka yako, mdogo wako, mkubwa wako, anaitwa Mtumishi Sefania. Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia live kwenye mtandao huu wa TikTok. Sijawahi kutumika live kwenye TikTok, iwe ya mahubiri au ya jambo lolote lile, lakini hii ndo imekuwa mara yangu ya kwanza. Nimeona ni vyema hata mara moja mara moja pia kuletea wana wa Mungu ujumbe huku TikTok. Hivyo ndugu zangu, tuweze kuwa pamoja kwenye haya machache ambayo tutakwenda kukumbushiana. Kama jinsi nilivyosema, mimi naitwa Sefania, ni mkaaji wa hapa New York, Rochester. Nimeona nianzie hapa TikTok, kisha baadaye nitamalizia na mitandao mingine, Facebook na YouTube. Lakini nimeona nianze hapa TikTok. Mbele ya yote na kabla hatujakwenda kumuomba Mungu, tutakwenda kuimba tu wimbo huu wa wokovu namba 149, Uzima Ninao. Nitaimba tu kama kipande tu, sitoimba wimbo wote mzima. Wimbo unaanza hivi: Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi, aliyeingia rohoni hakika akanitilia uda. Nashiba nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbingu ni ulimo, na pata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Nashiba nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbingu ni ulimo, na pata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, nakwenda kusema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mweza wa yote. Baba yangu na Mungu wangu, muda kama na huu, mwana wako na mtumishi wako, nimekwenda kusimama mbele ya wana wako, mbele ya kondoo wako. Ingelikuwa ni heri Baba yangu uweze kuja kushuka ili uweze kuja kunena na wana wako mwenyewe, kama jinsi ulivyolileta neno lako kwa mwana wako, na ndivyo ambavyo mwana wako aweze kulitoa kwa kondoo wako. Ulisema kuwa ilitupasa leo ili tuweze kukumbushana neno la kutufanya sote tuweze kuungana kwa pamoja, tusigawane gawane, kama watu wasiokuwa watoto wa baba umoja. Baba yangu, ingelikuwa ni heri uweze kushuka mwenyewe ili uweze kuja kunena na wana wako na kondoo wako na watumishi wako. Ni hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Yawezekana labda ulikuwa unaniona niko mweupe sana, lakini sasa hivi ukaniona kama vile na giza. Mwangaza umezimika huu ambao nimeweka hapo juu ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tutakwenda kukumbushiana mambo madogo yaliyo katika kitabu takatifu. Biblia nitakwenda kuitumia kwa kusoma, na simu ndiko ambako kuna maandalizi yote ambayo tutakwenda kuyaongelea kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari ni ule wa 5 hadi ule wa 6. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ni ile ya 21 mstari ni ule wa 5 na wa 6. Tuone Biblia inasemaje, au tuone maandiko matakatifu yanasemaje na Bwana alitaka kusema nasi kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, itanibidi niwashe huu mwangaza ili tuweze kuona vizuri kwa sababu sioni. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma Mambo ya Nyakati sura ile ya 21 kama jinsi unavyoona kwenye Biblia yangu, mstari ni ule wa 5 hadi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Tunasoma mstari ule wa 5. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na mia elfu wenye kufuta panga, na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benyamini hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudilia tena mstari wa 6 kwa sababu ndiko ambako kuna neno letu la siku ya leo. Lakini Lawi na Benyamini hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Kwa siku ya leo tutakwenda kukumbushiana jambo linalosema kuwa tusibaguane katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Narudilia tena, siku ya leo tutakwenda kukumbushana neno linalosema kuwa tusibaguane katika safari. Mungu wetu atuhurumie sana. Tumetoka kusoma habari za Yoabu alivyotumwa kuhesabu watu. Yoabu alikuwa ni jemedari wa majeshi wa jeshi la Israeli. Alikuwa ni jemedari mkuu wa jeshi la Israeli. Hivyo Daudi alimwamuru aweze kuhesabu watu. Sasa swali la kujiuliza, je, amri hii ya Daudi ilikuwa imetokana na Mungu au ilikuwa ni vishawishi vya Shetani? Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu hiki hiki cha Mambo ya Nyakati sura hii ya 21 mstari wake ule wa kwanza. Inasema, tena Shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Kusudi la Daudi kumtuma Yoabu kwenda kuhesabu watu haikuwa kusudi la Mungu, bali ilikuwa ni kusudi la Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye aliyemwingia Daudi na kumshawishi Daudi kutumika hesabu juu ya taifa la Israeli tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haikuwa kosa kipindi kile?
Lakini kitendo cha Yoabu kuwaacha baadhi ya watu ilionekana vibaya machoni aturumie. Ili naweza nikalitafsiri kuwa unapopita katika vishawishi, angalia usimsahau Mungu, angalia usimkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu Daudi alitoa amri kwa Yoabu wahesabu wana wa Israeli. Haikuwa amri ya Mungu bali ilikuwa ni amri ya Shetani. Lakini Yoabu kitendo alichokitenda cha kuwabagua watu alimkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu ukishuka mstari wa 7 pale nasema neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yoabu kushindwa kuwahesabu baadhi ya watu katika taifa la Israeli, hasa katika kabila la Lawi na kabila la Benjamin, iligeuka kuwa machukizo machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Aliwabagua wenzake kwa bila sababu yoyote ile. Na ndio maana kwa siku ya leo nimesema kuwa tusibaguane katika safari. Tunapokuwa tupo katika dunia hii, tupo katika safari ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana lihimidiwe. Tupo katika safari ya kwenda mbinguni. Huyu ni mshirika wa zebu hili, huyu ni mshirika wa kule, huyu ni mshirika wa kule, huyu ni mhudumu wa kule. Sote safari yetu ni moja, sote baba yetu ni umoja. Tunapokuwa katika safari hii ya wokovu, safari ya kwenda mbinguni, tunatakiwa sote kushikamana kwa pamoja, tunatakiwa sote kuwa wamoja ili sote tufikie malengo mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hivyo haijalishi jambo linakupendeza kiasi gani au halijakupendeza kiasi gani, litende lile jambo ili uweze kumpendeza Mungu. Litende lile jambo katika misingi ya kumpendeza Mungu. Usitende kama Yoabu alivyotenda. Yoabu mstari wa 8 ukasema, naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Aliyekosea ni mfalme Daudi, lakini wakapigwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu yangu, nikwambie tu kuwa unapopita katika majaribu, hakikisha unasimama na Mungu. Au unapotumwa kulifanya jambo, hakikisha unasimama na Mungu. Kwa sababu unaweza ukatumwa jambo, katika lile jambo kukawa na kitu ambacho unaweza ukakitenda kikawa ni kibaya machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yusufu alipokuwa nyumbani mwa Potifa, mke wa Potifa alipomtamani, Yusufu hakukubali kuanguka katika mikono ya mke wa Potifa, kwa sababu alijua akianguka katika mikono yake atakuwa amemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusibaguane katika safari, kwa sababu sote ni watu wa moja. Sote ni watoto wa wana huyu, wana wa baba umoja. Hivyo tukiwa katika safari hii, inatupasa tuweze kushikamana kwa pamoja. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuliona nguvu ya umoja kupitia mitume wake Yesu Kristo siku ile ya Pentekoste, walivyoishi kwa pamoja, walivyodumu kwa umoja.
na kuchukuliana mizigo yao wao kwa wao, tuliona nguvu ya umoja. Roho Mtakatifu aliwajia. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ndugu yangu, wewe na mimi sote ni Wakristo, sote baba yetu ni umoja. Tunapobaguana, je, kati yetu Roho Mtakatifu yumo ndani mwetu au tunatumika ni kimwili tu? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi kwa watumishi mnabaguana, Wakristo kwa Wakristo mnabaguana, wachungaji kwa wachungaji wanabaguana. Je, Kristo tunayemtumikia amejigawa? Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikashiriki na wale kwa sababu mimi nao hatufanani. Siwezi nikaenda na fulani kwa sababu anakuaga hivi. Mdomoni mwako hamtoki maneno ya kuunganisha watu. Mdomoni mwako mnatoka maneno ya ubaguzi, maneno yasiyokuwa ya kuwaleta watu pamoja. Fulani na fulani wamegombana, wewe pali ya kusimama kuwaleta pamoja, wewe unaanza kwenda upande wa mtu mwingine, unaanza kumbagua yule mwingine. Ndugu yangu, huo ni Ukristo wa wapi? Huo ni Ukristo wa wapi? Au ni Kristo wa wapi aliyekuwa akikuta watu wamegombana, yeye anachukua upande eti mimi nitaenda huu upande huu mwingine, pambana na hali yako. Bwana Yesu aturumie sana. Mungu wetu aturumie sana. Mkristo wa kweli hana ubaguzi. Mkristo wa ukweli hana upande. Yeye anaenda upande wa wote, kwa sababu wote ni watoto wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni ugomvi wa watu wasioamini. Hautakiwi kuchagua ngambo kama Mkristo. Hautakiwi kubagua umoja ili uoneshe mwingine kuwa huyu ndo ana makosa na huyu ndo ana haki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako pale waunganishe, wakuwe kimoja, pakuwe na amani, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja duniani kila kitu kilikuwa kiko shwari. Alikuja kutukomboa sisi tuliokuwa tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo lakini ubaguzi hauachi. Maneno ya kubagua ndugu zako, maneno ya kubagua watu unaohudumu nao ndio yanatoka mdomoni mwako. Yawezekana uwabague nao wahudumu nao, lakini maneno ya kubagua makabila ndio yanatoka mdomoni mwako. Ukristo wa wapi? Siku gani ukasikiaga katika Biblia ukasikia mitume walibaguana kwa sababu wewe ni kabila fulani na wewe ni kabila fulani, siwezi nikahudumu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Eti nyie kabila fulani ndio mnakuaga mnajiona sana, au nyie kabila fulani ndio mnakuaga hivi sana. Bwana Yesu aturumie sana. Unapokuwa Mkristo, maneno ya kubagua makabila yasiwe mdomoni mwako. Kabila zote ni za kwako, watu wote ni wa kwako, kwa sababu wewe ni wa Kristo. Kristo hakuja hapa duniani kuja kugawa watu, eti kabila fulani ndo muwe mnabaguana au muwe mnafanyana hivi, au mwanangu nimekuja ndani mwako ili uwe unabagua makabila. Yesu Kristo hakuja ndani mwako ili akufanye ukuwe ili uwe unabagua watu, bali alikuja ndani mwako kuja kukujenga ili uweze kufanya nini? Uweze kuwafanya wengine waweze kuwa pamoja kama jinsi yeye alivyokuja kutufanya kuwa wamoja. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa kuwa pamoja mitume walipokea nguvu kutoka kwa Baba. Mimi na wewe ndugu yangu tukiungana kimoja, nasi Roho Mtakatifu atakwenda kukaa ndani yetu. Lakini mimi na wewe tukiwa tuko wahudumu lakini bado tunabaguana, mimi na wewe. Mimi na wewe ni watangaza injili ya Bwana, lakini midomoni mwetu mnatoka maneno yasiyotuunganisha pamoja, ni ya kubaguana, ubaguzi. Tunakuwa hatumpendezi Mungu na tunakuwa hatutendei haki injili tunayoitangaza, kwa sababu tunakuwa tunawadanganya wale tunaowahubiria. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu Kristo ni mmoja na Kristo ni umoja. Muunganiko wetu sisi sote tunaojiita wa Kristo na ndio unaotufanya tuweze kuwa na nguvu. Mitume hawakupata nguvu kwa kusema kuwa wewe ni Myunani, wewe ni Msamaria, wewe ni Myuda, wewe ni Mlawi, wewe ni Mbenyamini au wewe ni uwa hivi. Bali walipokea Roho Mtakatifu kwa wote kwa kuungana kwa pamoja, nguvu ya kuungana pamoja katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuungana pamoja katika huduma ina nguvu kwa sababu inakufanya uweze kujazwa nguvu maradufu. Mungu wetu aturumie sana Wakristo wa leo. Wewe ni Mkristo Sunday unaenda kanisani, lakini tazama unaenda Sunday kanisani, unakuwa mtakatifu Jumapili. Zengine siku zote sikia maneno yako unayoyatoa mdomoni mwako. Sio ya kuleta amani, sio ya kuleta tija, sio ya kujenga watu, bali ni ya kubomoa watu. Unakuwa unatangaza injili ipi? Je, injili yako tu ni Jumapili? Na Mkristo sio Mkristo tu wa Jumapili, Mkristo ni wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unakuwa tu ni Mkristo wa Jumapili? Ndugu yangu, nikusii na nikuambie kuwa Mkristo wa kila siku. Unapoamka kila siku wewe ni Mkristo. Mdomoni mwako mtoke maneno mema, maneno yenye kujenga, maneno yenye kuleta amani, maneno yenye kuwaleta watu pamoja, sio maneno ya kuwasambua watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Ikiwa Mungu habagui mtu, wewe Mkristo hauna mamlaka na hauna haki ya kumbagua mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yoabu aliona kuwa ana haki ya kuwabagua Wabenyamini na Walawi, angeliacha Mungu mwenyewe awabague kwanza, awaweke mbali na Waisraeli, awaweke mbali na makabila yote ya Israeli. Lakini kwa sababu Mungu hakuwabagua Wabenyamini na Walawi, na ndiyo maana ilimchukiza, na ndiyo maana aliwapiga Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kwako wewe Mkristo, unapata faida gani kuwabagua wengine na kipindi bado Mungu mwenyewe hajawabagua wale watu? Mungu wetu mwenyewe sio Mungu wa ubaguzi, na wala usitegemee kuwa Mungu wetu atabaguaga mtu siku moja. Wenye dhambi ni wa kwake, wasiokuwa na dhambi ni wake. Yeye ananyesha mvua kwa walio haki na wasio haki, na yeye anawaamsha walio haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anamwamsha mtenda dhambi na anamwangazia jua mtenda dhambi, kwa nini wewe uanze kumbagua? Je, yule mtenda dhambi atajiokoaje isipokuwa wewe uliye na matendo mema kumuokoa? Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa eti Mungu amesema kuwa eti kwa sababu hawa ndio wa kwangu, acha niwaangazie hao wa kwangu jua na wale watenda dhambi wabaki kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bali yeye hakutenda hivyo. Lile lile jua unalolipata wewe na ndilo mtenda dhambi analokwenda kulipata. Lakini kwa ujinga wako sasa wewe mwanadamu unaanza kuwabagua. Unaanza kuwabagua ndugu zako, wanadamu wenzako. Nikwambie tu ndugu yangu siri moja. Unapombagua mwanadamu mwenzako ni sawasawa unambagua Mungu. Kwa sababu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake. Na yeye hajambagua mwanadamu, yeye anampenda mwanadamu. Na ndiyo maana akatuambia kuwa amri kuu ni moja, ni upendo. Changa zile amri 10 zote zake, akaweka amri moja, amri kuu ambayo ni upendo. Ukisoma Mathayo 22, Mathayo 22:37 hadi 40. Mathayo 22, nitasoma kwenye Biblia ya simu, 37 hadi 40. Maandiko matakatifu inasema, kamwambia Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia amri ya kwanza na ya pili. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama jinsi unavyopenda nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukimchukia jirani yako, unaichukia nafsi yako. Ukimbagua ndugu yako, unaibagua nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimbagua mwanadamu mwenzako, unaibagua nafsi yako. Na tukumbuke katika safari hii ya wokovu, mwili ni wa udongo, lakini nafsi ni ya Mungu. Sasa kama nafsi ni ya Mungu, unapombagua ndugu yako, maana yake unambagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unambagua Mungu kwa sababu nafsi yako ndiyo ya Mungu na uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake kila kiumbe, kila mwanadamu unayemuona ni mfano wa Mungu. Sasa unapombagua ndugu yako, maana yake unambagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana usinielewe, lakini kama upo kiroho zaidi utakwenda kunielewa hayo maneno yangu. Unapombagua jirani yako, unaibagua nafsi yako, kwa sababu maandiko yamesema kuwa mpende jirani yako kama jinsi unavyoipenda nafsi yako. Yaani unapomchukia jirani yako, unaichukia nafsi yako. Maana yake ile nafsi yako ambayo itarudi kwa Mungu. Yaani kumchukia ndugu yako na kumbagua ndugu yako, unaichukia nafsi yako. Maana yake hivyo, je, kwa Mungu utafika kweli na kubaguana? Mungu wetu aturumie sana. Mungu aliumba kila mwanadamu kwa mfano wake. Maana yake kila mwanadamu ni mfano wa Mungu mbele zako ndugu yangu. Unaposhindwa kumheshimu jirani yako, ujue hata Mungu hataweza kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhindwa kumpenda jirani yako, ujue hata Mungu utashindwa kumpenda. Kwa sababu mwenyewe alisema kuwa mpende jirani yako kama nafsi yako, na nafsi yako ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nikwambie kuwa ubaguzi unaouweka hauna tija yoyote ile, hauna maana yoyote ile. Mungu wetu ni pendo, na si kwamba sisi tulianza kumpenda Mungu, bali yeye ndiye alianza kutupenda sisi. Alianza kutupenda sisi, alimtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Na si kwamba tu alimtoa mwana wake wa pekee, hiyo tu, hilo halidhihirishi tu upendo wake kwetu. Tukumbuke dhambi ya Adamu na Hawa. Tukumbuke dhambi ya Adamu na Hawa walipokuwa uchi, Baba yetu aliwaonea huruma, kwa upendo wake akawavika nguo, akawaficha aibu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo kazi yako Mkristo, ndiyo kazi yako ndugu yangu unanisikia. Mwenzako wanapoanguka katika bustani la Edeni, halimfariji mwanadamu kipindi alipokwenda kumkosea. Imagine wewe ndio unakosewa. Je, unaweza ukamkumbatia yule mtu aliyekukosea? Mungu wetu aturumie sana. Wakristo wengi hatuko hivyo. Tunapokosewa tunaweka hasira mbele, tunaanza kutoa maneno machafu mdomoni. Lakini hatuwezi tukawasogelea wale waliotukosea na tuwakumbatie na tuwavute ili wasiweze kuanguka zaidi. Na hata mchungaji, kondoo wako wanapoanguka, wewe sio wa kumteta na kusema olia ngana kake le ewe bila losemona bila byali. Hayo siyo maneno ya kutoka mdomoni mwako mchungaji unayelinda kondoo wa Mungu. Wewe ni wa kumsogelea mtu. Wewe ni wa kumsogelea. Wachungaji wengine wanakuwa na jambo la kusema kuwa wanakuwa na jambo la kutengana.
Wanapomtenga Mkristo, wachungaji wengine wanamwachilia yule Mkristo kuwa tumeshamtenga, sio wa kwetu tena, so aende apambane na hali yake. Bwana Yesu aturumie sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Unaposema umemtenga Mkristo wako, usimtupilie sasa umwache aende, bali msogelee. Umemtenga mbele ya kondoo, mbele ya wana wa Mungu, lakini sio mwisho wako wewe kuhani wa Bwana kumtembelea yule mwana wako. Msogelee ili uweze kumrudisha katika zizi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapomtupilia atajiona mpweke na ataona kuwa kumbe mimi sifai na sina maana yoyote ile. Na ndiyo maana Mungu aliona kuwa mwanadamu asijihisi kuwa yeye sio wa thamani na sio wa muhimu. Bwana Mungu alimkumbatia, alikuwa karibu naye, akamtengenezea mavazi. Akamtengenezea mavazi Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Aliwatengenezea mavazi akawastiri aibu yao. Je, mimi na wewe tunaweza tukatenda hivyo kwa mtu aliyetukosea? Mungu wetu aturumie sana. Hivyo tunakwenda kuona kuwa Mungu wetu hakutupenda tu kwa kumtoa mwana wake wa pekee, bali hata tunapoanguka Mungu hatuachi, hakui mbali na sisi. Ikiwa tu ukianguka na kujitambua, Mungu yuko pale anasubiri. Utafanyeje baada ya wewe kuanguka? Ni kipi utakachokifanya cha kwanza? Na ndio maana unapoona umetenda dhambi, usitake kurudilia dhambi tena, bali anguka mbele za Mungu, muombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naambiaga watu wengi sana, msimuone Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme imara vile, bali Daudi alitenda dhambi, alitenda maovu, lakini Daudi kilichokuwa kinamfanya aonekane mwema mbele za Mungu, alikuwa mwenye moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kwa pale shambani la Edeni, vile vile kwa wana wa Israeli pia. Kwa wana wa Israeli, ukiangalia kwa wana wa Israeli kuwa mateka kule Misri, ni baada ya wao kujaana sana kule Misri. Baada ya njaa kwao wakajaana kule Misri, Yusufu akawasaidia ndugu zake. Lakini baada ya yule mfalme kuisha, mfalme aliyekuja akaanza kuwatumikisha wana wa Israeli kazi. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa mapendo, ni Mungu wa upendo asiyetuacha hata sekunde yoyote ile, Mungu alimtuma Musa kuwa kama mkombozi wao ili kudhihirisha upendo wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Mungu alimtuma Musa bila kujali mabaya waliokwenda kuyatenda, bila kuhesabu wana wa Israeli kabla wao kufika Misri walimbagua ndugu yao wakamuuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapoimba wana wa Israeli, wana wa Israeli, cha kwanza tuanze kutambua Israeli ni Yakobo, ndiye aliyebarikiwa jina la Israeli. Na wale wana wa Israeli ni wana 12 wa Israeli, makabila 12 ya Israeli. Yaani wana 12 wa Israeli, wana 12 wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mwenyezi Mungu hakuhesabu kuwa hawa watu walibagua ndugu yao, hawa watu walinikosea, hawa watu walinikimbia, bali alionyesha upendo juu yao. Na wewe ndugu yangu Mkristo, na wewe ndugu yangu Mkristo, kama jinsi baba yetu hakuwahi kutubagua mimi na wewe, na ndivyo na sisi tuendeleze kuonesha upendo kwa ndugu zetu. Haijalishi ni ndugu walioamini, haijalishi ni ndugu wasioamini. Usimbague mtu kwa sababu hajaamini, usimbague mtu kwa sababu mtu sio imani sawa na wewe. Muoneshe upendo, kwa sababu Mungu wetu sote anatuonesha sisi wote upendo. Sio Mungu aoneshe upendo kwa watu wote, wewe unawabagua. Unatumika kipi? Ni Mungu yupi unayemtumikia? Je, ni Mungu wa mbinguni?
Ni Mungu wa mbinguni unayemtumikia asiyetubagua au ni Mungu wa namna gani unayemtumikia ndugu yangu? Tusibaguane katika safari. Tuungane mkono ili tufike sote salama. Mitume walivyotambua kuwa bila Yesu hapa hatuwezi, ameshaondoka, waliungana kwa pamoja. Walijua kuwa njia hii ya kuwa pamoja ndiyo njia sahihi ya wao kuvuka salama. Yaani walikuwa tayari kama ni kufa tufe pamoja, kama ni kuishi tuishi pamoja. Walidumu kwa maombi na kushirikiana kwa umoja, na nia yao wakinia mamoja wote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akipata kidogo, kile kidogo wanakula wote. Huyu akikosa na wote wanakosa. Umoja wetu uko wapi wa Kristo? Umoja wa Wakristo umebaki tu mdomoni. Tunabaki tu kuhubiriana kuwa wamitume walikuwa pamoja, wamitume walikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu aturumie sana Wakristo. Tumebaki Wakristo wa umoja wa mdomoni tu, lakini umoja hatuuoni katika makanisa. Umoja na ushirika hatuuoni katika ubinadamu wetu. Katika ubinadamu wetu tunaona ni ubaguzi. Katika makanisa yetu tunaona ni ubaguzi. Tunabaguana nenda rudi. Hata katika mahuduma tunabaguana. Yaani hatuoni kuwa hii ni huduma ya Mungu, hatuwezi tukabaguana, lakini bado tunaendeleza kuingiza ubaguzi katika kazi ya Mungu. Hakuna nguvu ya umoja. Ni lini tutapokea Roho Mtakatifu kama hatuna umoja? Ni lini Roho atashuka kwetu? Ni lini tutajihisi kuwa tuna nguvu ndani mwetu? Ule umoja wa mitume tunaoimba kuwa tuwe kama vile wa mitume waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana. Huo umoja unabaki wa mdomoni, lakini umoja huonekani kwa macho. Upendo unakuwa mdogo, chuki imetawala katika mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika makanisa ya mtu akitamani cheo yuko radhi kumuua mtu ili apate cheo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika makanisa ya mtu akitamani cheo, atamuona yule aliye na kile cheo anajivuna sana, atamchonganisha hapa mpaka kuzimu ili aweze kupata ile cheo. Bwana Yesu asifiwe. Wivu wa nini? Chuki ya nini? Kwa nini tubaguane katika safari? Sote ni watoto wa Baba umoja. Baba yetu hajatuumba hivyo na Baba yetu hajatufanya tuwe hivyo, bali Baba yetu alituumba tuwe wamoja na tushirikiane kwa pamoja, tunie mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Maandiko matakatifu yalisema kuwa Mungu ni pendo, na asiye kuwa na upendo huyo si mwana wa Mungu. Tutazame waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atasikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Naye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Naye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Naye asiyependa hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni pendo. Sijui kama imekuingia hiyo ndugu yangu. Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Usome vizuri.
Kisha utafakari maisha unayoyaishi. Wewe unayejiita Mkristo, ni maisha gani unayoyaishi? Unaishije na ndugu zako? Unaishije na majirani zako? Je, unawapenda au unachuki nao? Unaishije na watu wako wa kiroho? Je, unawapenda au unawabagua? Tusibaguane ndugu zangu, sote ni wana wa Mungu. Mungu wetu ni pendo. Unapobaguana maana yake moyoni mwako hauna upendo, na unapokuwa na upendo moyoni mwako hamuna ubaguzi, kwa sababu Mungu wetu ni pendo, hatubagui. Haijalishi wewe ni mtenda dhambi, haijalishi wewe ni mtenda mema, Mungu wala hakubagui. Bado anakubariki, bado anakuangazia jua, bado anakuamsha, bado anakupa pumzi licha kuwa unatenda maovu na licha humpendezi. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni pendo. Ninaamini wengine pumzi ingelikuwa inatoka kwa wanadamu wengine tungelikuwa tayari tumeshazikwa, kwa sababu wanadamu hatuna upendo tena. Upendo umeishia mdomoni, lakini ule upendo wa kimungu ndani yetu haumo. Upendo wa kumpenda Mungu haumo ndani mwetu. Na ndiyo maana waraka huo huo wa Yohana sura hiyo ya 4 mstari wa 19 hadi 21. Unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona lakini wamchukie jirani yako unayemuona? Ndugu yangu, ni aibu. Unajidai kuwa unampenda Mungu lakini jirani yako unayemuona unamchukia. Na ndiyo maana nilisemaga siku moja kuwa mlango wa kwenda mbinguni huko mlangoni kwa adui wako. Unapokataa siwezi nikaingia katika nyumba ya fulani, na ujue kuwa umekataa kuingia katika mlango wa mbinguni, kwa sababu kila mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na kila mwanadamu ni mfano wa Mungu kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ni mfano wa Mungu kwa kila mwanadamu. Mimi ni mfano wa Mungu kwako wewe ndugu yangu. Ukinichukia mimi umemchukia Mungu. Ukimchukia